Bana, watazamaji wa Don TV, tunaye profesa hapa, tunazungumza baada ya mechi kumalizika pale visiwani Zanzibar. Profesa, watazamaji wa Don TV, watu wa Marekani wanataka kukutazama. Dakika 90 zimekuwa za namna gani?
Dakika 90 zimekuwa za moto kweli kweli ya ndani, tukizungumzia Mapinduzi Cup ndani ya uwanja wa New Amaan Complex. Na shukuru kwanza kwa kuweza kufanya interview na mimi ndani ya kampuni kubwa kabisa Don TV kutoka pale Marekani.
US. Marekani kwa Trump.
Yani yes, kwa Trump mwenyewe pale, na leo imetufikia hapa Tanzania.
Tanzania. Bana profesa, ulikuwa unaniambia off mic hapa kwamba mnyama amekuwa mgao tamu.
Mnyama kiukweli, mnyama amekuwa bwabwa la ngomani ambaye kwamba kila mtu anajipakulia.
Anapotaka.
Sasa mwingine anajipakulia minyama ya kutosha. Kwa mfano sasa hivi sasa kihelehele Azam, naye anataka sasa afanane na babake mdogo.
Kwa maana Yanga.
Yaani Yanga Africans kamzaa Azam, kamlea, lakini Azam anataka kumgeuka Young Africans, kumchukulia mama.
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 Kwa hiyo mtoto wa nyoka ni nyoka.
Mtoto wa nyoka ni nyoka. Sasa hivi ni mara ya pili ndugu yangu.
Hivi leo walitaka Simba wangefunga goli ngapi leo?
Eh?
Watakuwa wafunga goli ngapi?
Leo yani kwa Simba inavyotazama ni goli 3 ndugu yangu.
Kwa Simba unavyoitazama. Ndivyo walivyocheza.
Zile zilikuwa goli 3.
Kwa zaidi ya zile za ligi kuu.
Yes, zaidi kwa sababu ukitazama lile goli sio offside. Hii ni refa tu mwenyewe kaona hapa sasa hii hapana, ngoja kwanza niwafinyie.
Mkubwa kananika.
Yes, yani na ule mbuti ule.
Na ule mbuti.
Umeona? Kwa hiyo ni Simba ambayo sasa hivi inastahili kwamba kujipanga kivingine na kujipanga kwake cha mimi kwa mawazo yangu, na ujue mimi ni Profesa Mavala.
Wafanye nini sasa profesa? Wafanye nini?
Uprofesa wangu mimi huwa unazama ndani. Mimi siongei kijuujuu kama watu wengine. Kutokana hapa nipo Don TV iko live hapa. Mimi ninatoa ushauri. Ikiwezekana mashabiki na wanachama waweze kuitisha mkutano mkuu rasmi kabisa.
Weka vizuri. Hapo nakuelewa sasa vizuri. Sasa tunaingia nondo za kiprofesa.
Nondo sasa za kiprofessional sasa, umeelewa?
Wafanyaje?
Waweze kuitisha mkutano mkuu wanachama wote. Inawezekana hata mtu kama sio mwanachama ila ni shabiki kindakindaki, wote waweze kuhudhuria kwenye mkutano mkuu
Kwa maana mkutano mkuu uitishwe kwa dharura.
kwa dharura, kwa dharura. Ili mradi sasa wanachama waweze kutoa maoni yao kwamba namna gani sasa, kwa sababu mpaka sasa hivi Simba unayefananisha na Tabora United, unayefananisha na KMC, umeelewa? Sio Simba ile ya kina Inonga, sio Simba ile ya kina Chama, umeelewa? Sio Simba ile ya kina nani, kuna udogo mfupi alikuwa Miquissone, sio Simba ile. Sasa hivi ni Simba ambayo yani imepoteza mwelekeo kabisa. Kwa hiyo pale kikubwa tusiongee unafiki wala tusifichane fichane maneno. Ujue ukizungumzia Simba unaizungumzia Tanzania, ukizungumzia Young Africans unaizungumzia Tanzania. Sijui umenielewa? Sasa hivi viongozi wa Simba wakubali kushaurika na wakubali kuweza kufumua wachezaji wote, ikiwezekana wale wachezaji wawauze kwenye vilabu vidogo vidogo vya hapa Tanzania. Wao sasa waanze kupanga upya, wafanye usajili wa hamna, ni kuweza tu kuona namna gani ya kwani ukitoa B15 B20 ndugu, unapata vyuma vya maana kabisa
Chukua muda mrefu. Class kabisa.
kabisa kabisa.
Kabisa.
Mo anafanya biashara kubwa sana kupitia Simba, anafanya biashara kubwa sana, anaingiza fedha nyingi sana kupitia matangazo, umeelewa? Lakini Mo ni mtu ambaye ana roho, yani ana roho ya kukunja. Mo anachokitazama yeye ni mfuko wake, hatazami maslahi ya mashabiki au wanachama, hatazami. Mo mara nyingi sana mimi nikimchunguzaga yupo kimaslahi binafsi. Yeye yuko tayari kuiuza Simba kwa trilioni 3, kwa trilioni 4, yuko tayari Mo Dewji. Kwa hiyo mimi natoa ushauri ifikie hatua Mo Dewji akubali aondoke Simba Akabidhi Simba ya watu kwenye mikono salama. Hapo Maisha mengine yaendelee.
na maisha mengine yaendelee.
Lakini bila hivyo ataendelea kuokota wachezaji kwenye vilabu ambavyo vimefifia huko nje ya nchi, umeelewa? Kwa mfano yule Baraka yule kamuokota sijui wapi. Yaani huyu kocha naye sijui kamuokota sijui kwenye vigenge vya kahawa sijui wapi huko. Ni kocha ambaye hana CV, yaani amekuja tu kutembea kupoteza muda, afu mwisho wa siku anafanyaje? Kwa hiyo ifikie hatua tuweze kubadilika kiukweli. Na sasa hivi tuna waziri wa moto kwelikweli, Paul Makonda amekuja sasa wa moto kwelikweli. Sasa tuone naye atafanya nini hizi dakika za mwisho kabisa, ligi ikikaribia Tanzania bara, tuone atafanya mikakati gani.
Bwana, shukrani sana.
Asante sana.
Tosha.
Bwana.